Jina mimi naitwa Charles Mwasasu ambaye ni kama kiongozi mkuu wa ili Disciples Celebration. Leo kama mnavyoona tunazindua rasmi kundi letu hili linaitwa Disciples Celebration ambayo tumeshakamilisha vibali vyote kutoka serikalini, na lengo letu kubwa sana ni kuhamasisha jamii kutangaza kwa mazuri yanayopatikana katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini sio hivyo, tumetoa nyimbo mbili ambayo ya kwanza inahusu wimbo unaitwa Mimi na Mama, ambao wimbo huu unazungumzia mazuri anayofanya mama yetu kipenzi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuna wimbo wa pili ambao unazungumzia mazuri yanayopatikana katika nchi ya Tanzania ambayo ni kama madini, mbuga za wanyama na vitu vingine vingi ambavyo vinapatikana katika nchi yetu. Kwa hiyo tumeimba katika mahadhi fulani hivi ambayo nafikiri mkisikiliza wimbo wenyewe mnajua kabisa kwamba tumekuja na kitu gani. Lengo letu kubwa tunataka tuzunguke nchi nzima kwa ajili ya kueleza mazuri yanayopatikana katika nchi yetu. Lakini pia na kueleza mazuri ambayo amekuwa akiyafanya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kuna mambo mengi sana aliyoyafanya Mama Samia ambayo yameelezwa katika nyimbo hizi na mambo mengi ambayo yanapatikana katika nchi yetu ambayo tumeeleza katika nyimbo hii. Kwa kifupi sana nafikiri ndio hayo makubwa sana tuliofanya usiku wa leo katika kuzindua hili kundi la Disciples Celebration. Kundi letu la Disciples Celebration lina jumla ya watu wasanii wako 10 na viongozi 6. Lakini dancers tunao 15 kama mlivyowaona hapo stejini. Kwa hiyo tuna jumla ya dancers 15, wasanii 10 pamoja na viongozi 6. Kwa hiyo ni taasisi kubwa kidogo ambayo na lengo letu kubwa sana tunafanya hivi kuhakikisha kwamba tunapeleka ujumbe kwa nchi nzima kwa haya mambo ambayo tumeanza kuelezea kwa hapa.
Kwa majina naitwa Priska Fredi Msosi, ni mwimbaji katika Disciples Celebration ambayo siku ya leo tumeamua kufanya uzinduzi wa nyimbo mbalimbali kuhusu nchi yetu, lakini pia kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na tangu tumeanza hichi kitu mpaka sasa hivi, kiukweli ni kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu tumezoea kuona wasanii mbalimbali wakubwa, ndio ambacho tumezoea kwamba wao peke yao ndio ambao wana uwezo wa kutoa nyimbo za kuisifia nchi, lakini pia kusifia viongozi wa nchi yetu. Lakini tumethubutu kuonyesha kwamba hata sisi tulio vijana wadogo ambao yawezekana vipaji vyetu havijulikani huko mbele, lakini tuna uwezo wa kufikiria na kupresent kitu mbele ya watu ili kusifia nchi yetu ya Tanzania na pia kumsifia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumeshuhudia ni mengi mazuri ameyafanya, maendeleo tunayaona, vitu vizuri tunaviona, hata watu walioko nje ya Tanzania wanaviona. Sasa sisi tumeona kwamba tunapaswa kuwa wa kwanza kuvitangaza zaidi ili hata watu waone kwamba kwanza kuna vipaji ambavyo pia ndani yake kuna spirit ile ya Utanzania, kwamba tuna amani na vitu vyetu, tunajivunia kuwa na vitu vyetu, tunajivunia kuwa na vivutio, kuwa nchi yenye amani, nchi yenye umoja na yenye mshikamano. Kwa hiyo nafikiri kupitia hichi kitu tulichokifanya, tunategemea watu wajifunze zaidi kwamba kumbe ipo Tanzania ambayo ina umoja na mshikamano, ina vivutio vizuri, na hata watu wa nje pia waweze kusikia na waweze kuvutiwa kuja huku. Na hiyo moja kwa moja itakuwa ime boost sana sekta ya utalii, kwa sababu lengo kubwa pia ni kuboost na utalii, watu waone kwamba kuna vivutio mbalimbali, Mlima Kilimanjaro, mito mbalimbali, ili kufanya nchi ya Tanzania iendelee kutangazika zaidi, na hata rais wetu pia tuendelee kumtia moyo kwamba yeye anaweza na maendeleo tunayaona, na aendelee kufanya kazi zaidi.